Sehemu uliopo inaweza ikawa ni kikwazo kikubwa cha wewe Mungu kutokukutendea. Lakini pia mawazo yaliyopo kwenye kichwa chako inaweza ikawa ni sababu kubwa ya kukufanya wewe Mungu kushindwa kukutendea au kukuonekania hata kuto kumsikia Roho Mtakatifu. Somo letu la leo linasema ondoka hapo Mungu afanye. Hapo ulipo leo hii ondoka, alafu muone Mungu akishakuwa anafanya. Na somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 24. Biblia inatuambia kwamba akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Biblia inasema wakamcheka sana. Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi yote. Huu ni muujiza ambao Yesu aliufanya nyumbani kwa yule jumbe ambaye mtoto wake alikuwa amefariki, ambaye alikuwa na miaka 12, alikuwa amefariki. Alipomwambia Yesu anaomba aje amponye mtoto wake nyumbani, walimletea ujumbe. Kusoma hii habari nzuri kwenye kitabu cha Luka ndio utaipata vizuri ikielezea kwa undani zaidi. Nenda kasoma kwa habari ya Luka sura ya 8 utaiona vizuri zaidi. Kwamba walikuja kumletea ujumbe kwamba usimsumbue mwalimu, mtoto ameshakufa. Lakini Yesu alipokuwa amerudi kule sasa nyumbani kwa huyu jumbe, alipowakuta hawa watu, watu wao kwanza walipomuona Yesu anavyosema kwamba mtoto hajafa, walicheka. Kwa nini? Kwa sababu ya sehemu waliokuwapo. Simaanishi eneo, namaanisha mawazo na fikra na akili zao jinsi zilivyokuwa. Mawazo yao yalikuwa ni kwamba mtu akishakuwa amefariki hawezi kufufuka tena. Hofu yao ilikuwa ni kwamba huyu mtu ameshafariki, kwa kama ameshafariki hawezi kufufuka. Huyu anavyosema atamfufua, atamfufua nini? Hofu yao kwamba Yesu akishafanya anaweza kweli kufanya hichi kitu, anaweza asifanye, atapoteza tu muda. Lakini kitu kingine, njia zao walizokuwa nafikiri hazikuwa kama njia za Bwana. Lakini pia hata kanuni zao zilivyokuwepo kwamba mtu akishakuwa ameshafariki basi ameshafariki, hakuna kufufuka tena. Lakini sio tu kanuni ya msimamo wao na tabia yao in general. Tabia yao ilikuwa ni tabia ambayo imejaa kutokuwa na imani, fedhea, kejeli. Hivyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vimejaa ndani ya hizo tabia zao. Kwa hiyo Kristo alipokuwa amefika hapa aliwaambia ondokeni, kwa maana alijua kwamba wangeendelea kukaa pale kwenye lile eneo kwa mawazo yao, akili zao na tabia zao walizokuwa nazo, pengine wangesababisha hata vurugu au kitu kingine kutokea. Pengine wangesababisha hata wazazi wa yule mtoto washindwe kumwamini Kristo kwenye kile anachoenda kukifanya. Biblia inasema alivyowaambia kwamba kijana akufa, uone jinsi ambavyo fikra za watu, fikra za sisi binadamu jinsi zilivyo. Alivyowaambia kwamba kijana amekufa wala hakufa amelala, Biblia inasema wakamcheka sana. Uone. Kwa hali ya kawaida, hebu fikiria mtu ambaye unamtegemea anakuja kukuambia kwamba naweza nikakusaidia hiki kitu. Wale watu ambao uko nao wanamcheka yule mtu, bila shaka hofu itaingia ndani yako kwamba pengine huyu mtu ni muongo, pengine huyu mtu sio mkweli, pengine huyu mtu hawezi kunisaidia, pengine huyu mtu kuna kitu ambacho hawezi kufanya. Lakini Biblia inatuambia kwamba makutano walipoondoshwa, sasa makutano ndio wameondoka, kitu gani ambacho kilifuata? Yesu aliingia, alimshika mkono yule kijana akasimama. Sasa ni kitu gani ambacho mimi na wewe tunajifunza kwa habari hii ya Kristo na hawa makutano jinsi yalivyokuwa yametokea? Kwamba makutano yalipokuwa yameondoshwa, Yesu aliingia ndani akamshika mtoto mkono. Alipomshika mtoto mkono, yule kijana akasimama akawa mzima. Kumbe tunajifunza kwamba mahali ambapo tunaweza kuwepo, sehemu ambayo unaweza kuwepo, inaweza ikawa ni sababu kubwa ya kukufanya wewe usimuone Mungu. Na hiyo sehemu imegawanyika katika sehemu mbili. Inawezekana ikawa ni eneo au ni akili yako. Na naanzia kwenye akili yako. Kwa sisi Wakristo wengi ambao tumeokoka, tunamfahamu Mungu na tunamjua Mungu, kuna mambo ambayo yanaweza katika maisha ambayo yametutokea, yamekaa kwenye akili yetu, yamekaa kwenye mawazo yetu, yamekaa kwenye fahamu zetu. Hayo mawazo yanashindwa kuondoka. Kwa kama mawazo yanashindwa kuondoka, yanaziba ile sauti ya Roho Mtakatifu, yanaziba ule uwepo wa Bwana, yanaziba yale maarifa ya kimungu. Kwa hiyo sisi kupokea, sisi kumuona Mungu akifanya kwetu inakuwa ni ngumu. Labda ngoja nikutolee mfano. Mfano kama umezaliwa kwenye familia ambayo tabia njema haipo, niseme, au umezaliwa kwenye familia ambayo, sema umezaliwa kwenye matara, unaelewa? Yani matara nikimaanisha nini? Umezaliwa kwenye polygamy, na bado narudi papa, umezaliwa kwenye zile ndoa, yani familia ambayo baba alikuwa na wake wawili au baba alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Kwa haraka haraka mawazo yako yamejengeka kwamba ili mwanaume awe na furaha au ili mwanamke awe na furaha ni lazima akae kwenye ndoa ya matara. Kwa hiyo wewe akili yako imekaa hapo, haujaondoka hapo despite kwamba umempokea Kristo. Kwa hiyo unajikuta labda mfano ukaenda ukaolewa, umeingia kwenye ndoa, akili yako inasemaje? Kwamba wanaume hawaridhikagi na mwanamke mmoja, na mimi kama mwanaume siridhikagi na mwanamke mmoja. Kwa hiyo mawazo yako yanakufanya hata Mungu ashinde kukutendea mambo mengine, kwa sababu sehemu uliopo ni sehemu ambayo haiko kwenye mantiki ya kimungu. Unaelewa? Hawa watu walipokuwepo hapa, akili yao na fahamu zao zilikuwa haziko kwenye mantiki ya kimungu.
Na ndio maana Kristo alivyowaambia waondoke hapo, Kristo aliweza kufanya kile kitu ambacho anataka kukifanya. Kwa hiyo kuna mtu ambaye akili yako na fahamu zako leo hii haziko kwenye kimantiki ya kimungu kabisa. Ni kweli umempokea Kristo, ni kweli unamfahamu Bwana, lakini bado unaishi kwenye tamaduni za kibinadamu, bado unaishi kwenye sheria za kibinadamu, bado ni mtu ambaye umesoma shule, unasema tuongee tu kiuhalisia. Hizo ndo kauli za sisi walokole, tuongee tu kiuhalisia. Hivi ajira leo zipo? Hazipo. Unajua mtu anasema hivi ajira, na wakati huo huo umepeleka barua yako sehemu unaomba kazi. Hayo ndio mawazo yako, fikiri. Haujaondoka bado kwenye hayo mawazo, haujaondoka bado kwenye hizo kanuni. Wewe bado unaamini kwenye kifo, unaelewa? Kama hao walivyokuwa wanaamini kwamba huyu kijana amekufa, kumbe amelala tu. Bado unaamini kwenye kifo, wakati huo huo unategemea muujiza. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa kuna kitu ambacho nataka kukumbusha kwamba jifunze kujiondoa sehemu ambayo unaona kabisa haifunction. Yaani kuna mawazo ambayo unaweza kuwa nayo kwenye akili yako kwamba mimi ni wa kushindwa, au mimi ni binti ambaye niliharibugi kwenye maisha yangu huko nyuma, kwa hiyo ndio nitakuwa hivyo hivyo. Ondoka kwenye hayo mawazo, ondoka kwenye hizo njia, ondoka kwenye hizo kanuni. Hata kama kuna watu wengine ambao walishindwa, pengine kuna biashara umefanya watu wengine wameshindwa, wewe kwako unaona kabisa kwamba hii inaweza kufanya, lakini mawazo na akili zako zinakwambia kwamba huwezi kufanya. Ondoka kwenye hayo mawazo, ondoka kwenye hiyo kanuni. Paulo anamwambia Timotheo, ukisoma kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, anasema Bwana atakupa akili katika mambo yote. Hata wewe unapaswa uwe hivyo hivyo, kwamba uondoke eneo hilo, hata kama hilo eneo watu wanasema kwamba hivi vitu haviwezekani, akili yao inawaambia kwamba hivi vitu haviwezekani, lazima uondoke hapa. Kama kweli unataka Mungu akusaidie, jifunze kusubmit. Nikimaanisha nini? Jifunze kuachilia hata yale mawazo. Miongoni mwa ibada za sanamu ni pamoja na mawazo mabaya. Kwa kuna mtu ambaye Mungu leo umuone akifanya kwenye maisha yako ni kwa sababu bado hujaondoka. Yaani kuna watu ambao wameokoka lakini kila wakati anaenda kuchungulia alikotoka. Yaani nikimaanisha nini? Anaenda kuchungulia mawazo yake, anaenda kuchungulia akili yake, anaenda kuchungulia fahamu yake, anarudi kule kule. Kwa mpaka pale utakapoondoka ndipo utakapomwona Kristo akifanya. Makutano bila sema, lakini makutano walipoondoshwa, pale makutano walipokuwa wameondoka, Kristo alifanya jambo. Kwa hiyo na wewe akili yako utakapoiondoa hapo ambapo upo, utajikuta umefika mbali sana. Nataka tukwambie utajikuta umefika eneo kubwa sana, sehemu nzuri sana. Ndio maana nasemaga, nawaambiaga hata mabinti kwenye channel ya Binti na Tabitha kwamba kama akili yako pamoja na kwamba umempokea Kristo inaamini katika ndoa mbaya, niamini mimi nitapata hicho kitu. Ayubu anasema kwamba yale yote ambayo nilikuwa nayaogopa ndio ambayo nimeyapata. Kwa nini? Kwa sababu akili yangu haikuondoka kwenye yale ambayo nilikuwa nayaogopa. Haikuwahi kuondoka pale. Kwa hiyo ukiondoka pale akili yangu kwenye yale ambayo nilikuwa nayaogopa, kwa nini Bwana asifanye? Kwa nini Bwana asitende? Kwa nini Bwana asionekane? Lakini kama akili yako ipo bado kwenye yale ambayo ulikuwa unayaogopa, nataka kukwambia umuone Bwana akifanya. Kwa sababu kila wakati ambapo Bwana anataka kukufanyia itainuka hofu. Kila Bwana atakapotaka kukufanyia itainuka njia zako, kwamba kwa nini usingefanya hivi, kwa nini usifanye hivi, kwa nini usifanye hivi. Kila wakati ambapo Bwana anataka kufanya itainuka tabia yako moja ya zamani. Kwa hiyo unajikuta upo una match time hapo kwa muda mrefu. Unaelewa? Una match time hapo kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi na wewe tunapaswa tujifunze kitu kimoja, kwamba kama hatuwezi kuondoka kwenye mawazo ya zamani, hofu na mashaka, kama hawa ambao makutano walivyokuwa, basi tutabaki hapo hapo siku zote. Hawa makutano walibaki na maisha yao ya hofu na mashaka mpaka pale walipomwona kwamba Kristo ametenda. Sasa nikuulize swali, na wewe unataka iwe hivyo mpaka uone watu wengine wametenda ndio ukumbuke kwamba ningejua ningebaki pale? Lakini kumbe unaweza ukaondoka. Ondoka kwenye hayo mawazo ya kifo, ondoka kwenye hayo mawazo ya mashaka, ondoka kwenye hiyo hofu, ondoka kwenye hiyo misimamo ambayo haina maana. Ondoka huko, alafu muone Bwana akifanya, umuone Yesu akitenda. Hawa walikuwa wana mawazo finyu, unaelewa? Walikuwa na mawazo ya mashaka, na ndivyo binadamu tulivyo. Hatuwezi kuwalaumu watu wengine. Unajua hata sisi ndivyo hivyo tulivyo. Yaani mtu unamwamini Kristo lakini bado upo kwenye yale mashaka, haujaondoka, haujaondoka, uko pale pale. Yaani kila masaa uko pale pale kwenye yale mashaka kwamba hivi Mungu utafanya, hivi Mungu utatenda, mpaka utakapoondoshwa kama makutano walipoondoka, ndipo Kristo atakapoingia kama alivyoingia nyumbani kwa huyu jumbe. Aliingia nyumbani kwa jumbe akatenda muujiza. Kwa kama makutano wasingeondoka, Kristo asingefanya kitu, kwa sababu hawa akili yao na mawazo yao yalikuwa yamejaa kudumaza vitu vingine. Kristo alitaka kufanya hiki kitu ili awaoneshe kwamba nyinyi mashaka yenu na mawazo yenu hayako kama vile mlikuwa mnadhania. Unaelewa? Kwa kuna kitu ambacho nataka kujifunza kwa habari ya mawazo yako. Hicho ndicho kitu ambacho natakiwa ukifanye. Lakini pia kwa habari ya maeneo. Kuna watu ambao leo hii Mungu amekwambia hama. Unaelewa? Mawazo yako na akili zako zinakwambia usihame. Unaelewa? Kuna watu ambao Mungu amekwambia sasa hivi rudi nyumbani kwenu, rudi kwa wazazi wako, kae kwa wazazi wako. Lakini akili yako na mawazo yako, ukiangalia kuhama sehemu, ukiangalia kuhama eneo, unaona haiwezekani. Nikihama hapa nikirudi nyumbani watu wanasema kwamba watu wanaokaa kule nyumbani sitopata maendeleo. Ukiwa nyumbani utapata. Who told you? Nataka kuuliza, ni nani aliyekuambia kwamba ukiwa nyumbani kwenu hauwezi kupata maendeleo?
Ukiwa nyumbani kwenu hauwezi kubariki. Ni nani aliyekwambia kwanza? Ninaelewa watu story ya Ibrahim tu ndio ambao watu wanaijua kwenye Biblia, lakini kuna story za watu wengine ambazo Mungu aliwabarikia wakiwa kwa nyumbani kwa wazazi wao. Kwani Isaka alibarikiwa kiuko? Sio kwa nyumbani kwa baba yake. Jamani, nataka tukwambie kitu kimoja. Inapokuja kwenye swala na sheria na kanuni za Mungu, msikilize Mungu anachokwambia. Usisikilize watu wengine wanachokwambia. Mungu anaweza kana kuhamisha hilo eneo kwa sababu ameona kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kuna vitu ambavyo haviendi sawa, lakini kwa sababu ya akili na fahamu zako umeng'ang'ania, umeng'ang'ania, unaamini kwamba hapo ndipo palipo na mpenyo wako. Nataka kukwambia hivi, ukiondoka hilo eneo, Kristo ataingia ndani, atakushika mkono, akikushika mkono atakuja, atakusimamisha. Tunaona hata kwa huyu kijana makutano walipokuwa wameondoshwa pale, Kristo aliingia ndani. Kama makutano yangeendelea kukaa hapo kwa kejeli zilizokuwa nazo, pengine hata mwenye nyumba angegairisha, unaelewa? Angegairisha. Kwa hiyo iliwabidi hao makutano waondoke ili Kristo afanye kitu kusudi hata mwenye nyumba aamini. Kwa na wewe inawezekana kuna sehemu ambayo Mungu anakutoa, kuna mahali ambapo Mungu anakwambia uondoke, ondoka hilo eneo, ondoka hiyo sehemu. Ukishaondoka hiyo sehemu utauona mkono wa Bwana. Kuna muda ambao tunang'ang'ania sana kwa sababu tunaogopa fedhea, tunaogopa nini, nikihama hapa watu watasema nini, nikiondoka hii sehemu watu watasema amefulia nini. Nataka kukuambia hivi, inapokuja kwenye swala la baraka, Mungu ni Mungu wa protocol. Mungu ni Mungu wa vigezo. Mungu ni Mungu ambaye anafanya vitu kulingana. Mungu akikwambia ondoka sehemu, ondoka. Usianze kubageni, usianze kupima kwenye mzani kwamba Yesu, unajua umri niliofika mimi sio umri wa kusema niondoke nikapange chumba kimoja, sio umri wa kuondoka kusema nikapange nyumba ambayo ina vyumba viwili, sio umri, ni umri wa kupanga nyumba nzima. Nataka kukwambia kama Kristo amekutoa sehemu, ana sababu. Yeye ndio yule Mungu ambaye anaona sirini. Anasema niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 45 mstari wa 22. Kwa anapokuwa anakuambia kitu anasema muangalie yeye, muangalie yeye. Jitwike msalaba wako, jitwike mzigo wako, nenda muangalie Kristo. Usianze mambo ya kubageni, usianze mambo ya kubakibaki nyuma, usianze mambo ya kufanya nini. Unaona? Ye Kristo aliwaondoa watu hapa kwa sababu alijua kabisa kama mwenye nyumba angeruhusu hao watu waendelee kukaa hapa, muujiza usingempata. Mwenye nyumba angeruhusu watu hao waendelee kuishi hapa, asingepata hicho alichotaka, kwa sababu hawa watu mwisho wa siku wangemgeza yale waliokuwa wanayaamini wao. Jumbe alikuwa anaamini kwamba Kristo anaponya, lakini hawa walikuwa hawaamini hicho kitu. Kwa hiyo wangeanza kumfanya huyu Jumbe pia aanze kuamini, mwisho wa siku mtoto wake asinge. Lakini aliposema makutano ondoka, Jumbe akasema makutano ondokeni, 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 ondokeni hapa. Kristo afanye jambo lake, na Kristo akaingia akafanya jambo lake. Na ndivyo inavyotakiwa kwenye maisha yetu. Kuna vitu ambavyo lazima, kuna vitu lazima tuvifuate. Ni lazima tukubali kuondoka kimawazo, lazima tukubali kuondoka kifikra, lazima tukubali kuondoka kiakili, lakini pia ni lazima tukubali kuondoka kieneo. Mungu akikwambia ondoka sehemu, hata kama mbele ya watu wengine inaonekana kama ni kitu cha ajabu, wewe ondoka hiyo sehemu. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatuwazia mema. Kristo Yesu ni yule ambaye anatuwazia vizuri, unaelewa? Nataka tu kuambia kitu. Mungu akikwambia ondoka, kuna muda ambao mawazo anakuja Ibilisi anakucheka kama makutano alivyokuwa anacheka. Anakucheka kwamba wewe unataka kuondoka kwenye haya mawazo. Mbona ukiwa na huzuni ndio haya yanayokusaidia? Ukiwa na huzuni ndio hivi vinavyokusaidia. Ukiwa na huzuni mbona hizi movie ukiangalia zinakusaidia? Utakuwa mjinga ukiondoka hilo eneo. Lakini nataka kukuambia ondoka kwenye hilo eneo. Muone Kristo akiingia ndani kama alivyoingia kwa Jumbe. Muone Kristo akikusaidia. Muone Kristo akikutengeneza. Na kwa kusema hivyo, Mungu awabariki sana. Jina langu naitwa Tabitha. Msisahau kusubscribe, kulike, comment and share. Na tuna group la Bible Study, kuna link ambayo iko hapo. Unaweza kujoin na kuwepo hapo ukajifunza vitu mbalimbali. Mungu akubariki sana, na kukuhifadhi. Amina. Ubarikiwe sana, utunzwe na uhifadhiwe.